Sasa kitu cha kujiuliza swali, je, unajua siri iliyoko ndani ya neno la Mungu? Na unalishika neno la Mungu na unalitembelea neno la Mungu na unalitendea kazi neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ni kitu ambacho inatakiwa ukielewe. Isiwe ni mtu ambaye umewekwa kwenye misingi katika mchanga ambapo upepo ukija unakuondoa. Ni lazima uwe na misingi ya neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ujue siri iliyokuwa kwenye neno la Mungu. Kuna watu wanaona neno la Mungu ni neno la kawaida, hata wanapokuwa kwa ibada masikio yao hayako tayari kusikia neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Jinsi walivyo hawako tayari kujifunza neno, lakini uelewe hilo neno huwa linatumwa kwa yule ambaye atakuwa yuko tayari, mwenye sikio la kiroho, na akasikia neno lile na akalianza kulitendea kazi. Kwa nini? Sababu anasema neno lake halitamrudia bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninataka niongee na watu hapa. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, kwa neno lako leo ninaenda kupata kitu kipya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Anasema neno langu halitanirudia bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, e Bwana Yesu, kwa neno lako leo napata kitu kipya ambacho nimekuwa sina kwenye maisha yangu. Yesu, kwa neno lako ninaenda kubarikiwa. Halitamrudia bure, lazima lirudi na majibu ya kile ambacho amekituma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu leo watarudi nyumbani kwao wakiwa na majibu, wakiwa na majibu, majibu ya kazi zao, majibu ya ndoa zao, majibu ya watoto wao, majibu ya amani yao. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu analoliachilia leo halitamrudia bure, litafanya kile ambacho amelituma, litawajenga watu mioyo yao.